Mchele pishori. Wandende khandi moja mbili tatu. Mchele odi. Ala. Mchele papa, mchele. Ah, pishori, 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 pishori. Marakwe, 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 marakwe. Mami hapatikani.
Nzuri, habari yako?
Salama sana.
Aha.
Mimi nauza mchele, pishori, nauza ndengu, nauza mahindi, na nauza pia maharagwe.
Sasa nikuulize, hizo vitu zote unauza ziko wapi? Unauza hewa?
Mi ni supplier. Mi ni supplier. Na supplying huko kote.
Mbona mimi sijawahi kuona around hapa?
No, ndio naanza sasa kazi.
Mwendo kwa kampuni gani? Kampuni gani hiyo?
Makokha's Company. Makokha's Company,
Makokha's Company. And unfortunately, Aki, I'm so sorry, siwezi nunua leo. My husband huwa ananifanyia shopping ya full month. So niko na stock ya kutosha.
Yangu ni pishori ile namba
Maybe watachukua. Ni saa sijakataa, lakini because I have enough stock, tafuta majirani hapa wengine labda watanunua.
quality. Okay. Haya, asante. Haya. Haya. Haya, mchele, mchele, mchele. Mchele pishori namba 1. Mchele, mchele, mchele. Quality, quality, quality.
Douglas Ole Munoma na Pam Njeri
Yeah.
Ndio, mheshimiwa.
na Alphonse Makokha Makacha.
Ndio, mheshimiwa.
Eh?
Ndio.
Ongea na sauti ile nitasikia.
Ndio, mheshimiwa.
Mnashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 25 mwezi uliopita katika barabara ya Githurai Thika Road, washtakiwa nyote watatu mkiwa na wengine wenu ambao hawako hapa kotini, muliwaibia dereva na makanga wake ambao walikuwa wamepata ajali simu, pia mkaweza kuiba bidhaa ambazo zilikuwa ndani ya hilo lori kama vile mchele, mafuta ya kupika, maharagwe, sukari, vitu vingi vile vilivyokuwa pale ndani ya lori. Na mmekuwa mkikataa mashtaka. Leo mtakubali mshtakiwa wa kwanza?
Mimi nakataa kabisa mheshimiwa.
Wewe nyamaza, huyu ndio mshtakiwa wa kwanza.
Oh.
Oh, eh.
Unakubali?
It is.
Eh?
It is.
It is ni kusema nini?
Amekataa.
Oh, imekataa.
Eh, kwa Kisungu.
Na si uongee Kiswahili.
Eh, kwa Kisungu.
Ati kwa? Ndio kusema nini?
It is.
Okay.
Eh.
Sawa.
Haya, na wewe mshtakiwa wa pili unakubali mashtaka?
Aje sasa, hapana. Mi naiba aje, naanza hadi aje kupigana na wanaume wakipanda lori.
Wewe mshtakiwa wa tatu.
Kubali ama ukatae namna gani? Si unaulizwa swali.
Mshtakiwa wa tatu.
Hata mimi nakataa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
Mheshimiwa, mashahidi wote wa upande huu wa kesi wako tayari kuelezea vile mheshimiwa lori ya Bwana Ondiek ambayo ilikuwa inasafirisha bidhaa kutoka Nairobi kwenda mpaka Nyeri ilipata ajali katika kufika pale Githurai 45, na mheshimiwa, ilipoanguka hiyo gari, wananchi badala ya kwenda kuokoa dereva na turnboy wake waliingia ndani kupora mali ambayo ilikuwa imebebwa na hiyo lori. Mheshimiwa, hivi leo tunao mashahidi ambao watakuja kuelezea vile washtakiwa wote wakiwa na wengine ambao wako hapa kotini walitenda. Na kuomba kama wewe ni shahidi, tafadhali utoke nje. Toa hiyo kofia.
Toa hiyo kofia.
Toa kofia.
Ati haitokagi.
Endelea hapo, heshima kwa koti.
Ingia hapo.
Majina yako kamili?
Umesema kamili. Kwa majina kamili naitwa Sandraka Mithinontwara, PO Box 437.
Wewe ile majina iko kwa kitambulisho, mambo ya pio kwa nayo.
Sasa hiyo PO Box nani amekuuliza?
Imagine.
Sema majina ambayo iko kwa kitambulisho.
Sandraka Mithinontwara.
Eh?
Shadra, yani na wasungu wananitanga Sandrak.
Shadrack.
Kama ule Sandrak wa Mishak na Abednego unanipata?
Oh, Shadrack.
Eh.
Wewe ni watendekani Shadrack Metino Twara.
Mimi ni waiya nkamsese ya bwana mpaka nguo sikararuka.
Oh, wewe ni Mkristo.
Eh.
Haya, utainua hicho.
Hii ni ya Kimeru.
Mzee, Biblia ni Biblia hii.
Biblia ni Biblia.
Oh, sawa sawa.
Hata kama ni ya Kimeru ni ya Kiswahili.
Ya
Utarudia maneno nyumangu.
Mimi Sandraka Mithinontwara na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele hii koti
maneno yote nitawasema mbele ya hii koti hii ya umaburu
ni ukweli. Ni ukweli.
Eh?
ni ya ukweli, ukweli mtupu.
Ukweli mtupu. Asante sana.
Sasa kwenyu ni wapi?
Ninatoka Meru, mahali kunaitwa Ankalone.
Meru sehemu gani? Angarone.
Yes.
Na unafanya kazi gani?
Mimi kazi nimefanya mingi, nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni ya kiberiti, bahati mbaya ikachomeka, tukaenda nyumbani. Sasa hii mimi ni dereva.
Dereva wa kufanya wa kunini?
Dereva wa hizi gari za Sakura.
Ya chakula. Na mnamo tarehe 25 ulikuwa wapi na ulikuwa ukienda wapi?
Sasa naikumbuka vizuri sana kama jana, maana hiyo siku sitaisahau maishani mwangu.
Ndio.
Na wacha nikwambie Mungu ananipenda.
Ndio.
Nimepatiwa na mdosi wangu, nikaekwa musere, nikaekwa marawe, nikaekwa mauta, nikaekwa mpempe impolo kwa gari, nikaambiwa nipeleke Nyeri.
Ndio. Ndio.
Sasa nikiwa hapo Roysambu, nikiona Githurai ndio ile. Kuna watu wamejengewa footbridge, wavukange nazo lakini hawavuki, anavukia barabara katikati.
Ndio.
Sasa katika ile harakati ya kumwepa, nikaruhusu gari control, nikapata ajali, nikaanguka pale. Kuanzia hapo sasa tukaanza kusema tusaidieni, tusaidieni, tusaidieni.
Ndio.
Sasa kitu ambayo ilinistua ni ati badala watu watusaidie, walikuja wakaanza kuchukua hizo vitu. Mwingine anakuja akatoa mchele huku nikifikiria anataka kunitoa, akaingiza mkono akatoa simu yangu, akatoa pesa zangu. Hawakutusaidia.
Baadhi ya wale ambao walikuwa wamefanya hiyo kazi kunao hapa?
Ndio hao mheshimiwa, hawa kwanza ni wale culprit.
Walifika kwanza na uliwaona?
Yes. Niliwaona mimi hata kama nilikuwa naona na jicho moja hivi, hawa niliwaona wote. Siwezi wasahau.
Ni hao tu mheshimiwa, kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali?
Niko na swali. Shadrack.
Wewe ndio mshtakiwa wa kwanza ama ni huyu?
Okay.
Kama hauna maswali sema hauna.
Nauliza wewe.
Simu niwache nichape kijana.
Hiyo gari ni yangu. Hiyo gari ni yangu.
Gari ni ya mdosi wangu.
Mimi ndio niliangusha gari.
Sasa ni maswali gani unaniuliza? Gari lilikuwa ni accident.
Kwa nini uliambia mimi niokote, ukikufufuka nikuletee hiyo mamivitu?
Alikuambia uokote nini?
Aliambia niokote hiyo mshele, akifufuka nimpelekee.
Sasa mtu ameanguka na gari iko hali mahututi, atakumbuka kukwambia wewe uokote?
Alikuwa amekufa.
Mshtakiwa wa pili, una swali?
Mheshimiwa, si unipatia kidogo.
Uliza.
Wewe kaa hapa.
Tulia hapo na wewe.
Kaa hapa.
Unajua nyinyi wanaume wa Kenya mnakuwa na shida. Mkiona tu mademu warembo mnachanganyikiwa.
Na uliza maswali.
Alafu nikiambia hawa watu mimi nilikuja kukuokoa. Hawa na watu wengine wenye mnasema ndo walikuwa wameiba, ukanisingizia juu ya kuchanganyikiwa. Nadanganya?
Hapo nitaambia koti unasema uongo kwa sababu sijaiona mwanamke ako na nguvu kama wewe. Alikuwa anauma nkonia ya kilo 25 pande hii, 25 pande hii na ingine anauma. Huyu anapaa peleko Russia apigane huko.
Mshtakiwa wa tatu, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Dereva, nakuuliza namna hivi, mimi ni tanipoi wako?
Yes. Yeah. Hapana.
Very good. Wewe kwa nini unaendesha gari bila license?
Wewe ni traffic.
Wewe ni traffic.
Na kuuliza wewe ni traffic. Hapa hakuna kesi ya habari ya kuendesha gari bila license.
Ndugu yangu usinikosee heshima, being in mind that mlikunja mkanipora hata 16,000 zangu na simu. Hizo stoki hapa kwa koti kabla mjarudisha.
Nakuuliza namna hivi, mimi wakati nilikuja kukusaidia, kwa nini ulisema mimi ninakuibia?
Hakuna kusaidia, mlisaidia. Kwanza kitu inaniuma ni ati mtu anaenda kukufa, mnachukua pesa yake na simu. Mnataka huko aende aongee na ancestors na pesa gani? Na simu gani?
Kiongozi wa mashtaka, tuna shahidi mwingine.
Tunaye shahidi mwingine, asante sana driver.
Wewe toka ukasikize kesi huko vile itaisha.
Sasa kesi kwanza vile inaenda hiyo ni ya heshima kwa koti.
Na usivae hiyo kofia hapa kotini.
Asante. Majina yako kamili?
Kawira Makokha.
Kawira Makokha. Wewe ni watengani?
Katombeko ya Sandi.
Inua ichu. Mimi Kawira Makokha.
Mimi Kawira Makokha na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya ikoti ni ukweli.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Kawira Makokha.
Ile kurihasi.
Majina kamili unaitwa nani?
Ndanda katika Yesu, Kawira Makokha mheshimiwa.
Yaani unamaanisha kitu gani?
I am saved na Yesu ni Bwana wa maisha yangu, alining'oa kama karati ambi naini ou akanitoa kwa vumbi.
Umeolewa?
Nimeolewa.
Umeolewa na bwana anaitwa nani?
Alphonse Mbebe Face Makokha ndoti Makasa.
Na mnamo tarehe 25 ulikuwa wapi?
Hiyo siku nilikuwa nimeenda crusade kwa sababu mimi ni mtu wa kanisa.
Ndio.
Sasa wakati nikitoka crusade nikakuta wamama hapo wananiuliza ulikuwa wapi? Nikawauliza kwa nini, wakaniambia ati nilipitwa. Sasa vile niliingia kwa nyumba nikiangalia mahali sisi huweka vitu zetu za shopping, nikaona kuna vitu mgeni. Yaani kuna kishopping kiko hapo mangunia mawili.
Ndio.
Nikashindwa hizi vitu zimetoka wapi? Na sisi hatufanyangi shopping kama hiyo. Hapa nikakuta tuko na musere, ngunia moja ya musere tangu lini?
Ndio.
Mafuta ndio hiyo na kimutungi.
Ndio.
Kuko mpaka na mbisari. Hai, nikashindwa kwani tulipata wageni na sikujua.
Sasa ndio nikaanza kutafuta Alphonse. Ndio at least anielezee ni nini ilisenji kwa hii nyumba. Alphonse akakuja. Nikamuuliza Alphonse, kwani kunaendaje? Hizi vitu zote umetoka nazo wapi? Akaniambia alizitoa kwa lori. Ile lori ilianguka.
Ndio.
Hai! Nikamuuliza mlipewa na mwenye lori? Hapana. Kumbe waliiba mheshimiwa.
Ndio.
Nikashindwa hii ni maisha gani?
Uliamua kuchukua hatua gani kama mtu ambaye
Ai, mimi nikamwambia either arudishe hizo vitu ama hiyo marenji ni asane nayo. Nikaona amekuwa mkali hata anataka kunipiga. Mimi nikakimbia kwa polisi nikamsema.
bwanako yuko wapi huyo unaita Makokha?
Si ndio huyu?
Na ushawahi siku moja kumhubiria?
Si ndio? Ni mara ngapi nimemhubiria?
Ni haya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza una swali? Uliza.
Kawira Mukhoi. Nauliza wewe, wakati unasema amepata mchele kwa nyumba yako, ukafungua ndani. Uliona mimi ndani?
Hapana.
Wewe unakuwa kwa mchele.
Kwa msele.
Wewe unanipenda?
Ai, mimi nikupende aje na niko na husband?
Mimi nakupenda.
Ai, sijui.
Sawa. Hii Musa yako sasa ile atafungwa, wewe mimi sikutaki. Wacha afungwe, atafungwa kabisa, mimi nashomoka, najua.
Mshtakiwa wa pili una swali?
Munafingwa nyi wawili.
Ndio mheshimiwa. Kawira, ulikuwa hapo lori ikianguka?
Hapana, mimi nilikuwa crusade.
Kwa hivyo hakuna mahali uliona mimi nikichukua mchele ama mafuta ama whatever.
Mimi sikukuona.
Thank you.
Lakini ni aibu kubwa sana mrembo kama wewe akihusikana na mambo ya wizi.
Mshtakiwa wa tatu una swali?
Niko na swali. Mukherandi. Nguteba ndi mami. Inzi manya ngola shopping, si ndio mumba muno, si ndio? Alafu manya
Wewe mzee, tuongee lugha ya taifa tafadhali.
tunaongea na bibi yangu.
Ongea lugha ya taifa.
Mimi wakati nakuchanga na shopping kwa nyumba, unaulisanga zimetoka wapi? Hapana, si ndio?
Hizi zingine unakujanga na tundogo obvious you can afford. Mbati hii nyingi hivi na hatuna adhani kwa nyumba.
Wakati hiyo watu walikuwa wanasaidia huyo mtu, ulitwako?
Hapana, sikuwa.
Very good. Kwa hivyo wewe hujui nini kiliendelea na hujui nini kilifanyika hapo, si ndio?
Mimi ninajua kwa sababu, lakini si niliona vitu kwa nyumba Arufo.
Ulikuja kuambiwa, si ndio? Kawira ndaku kaya mangana chiki hele hele kumanya ula hatari.
Nikio aliorongo mbebe fesi wewe mpaka saa hii ukifungua huku uko na vindonda juu ya kubeba hizo mangunia.
Ndio naongea.
Huyu.
Nakwambia enga.
Huku ni ini ndiramusosora na acha. Kwa sababu ya kubeba hiyo mizigo.
Tunaye shahidi mwingine?
Nilikuwa namfanyia massage.
Naye shahidi mwingine.
Kwa bibi yangu tena.
Kuna mama alikuja kituo cha polisi akilalamika.
Ndio mheshimiwa. Ndio.
Alilalamika nini?
Alisema amekuja kwake amepata vitu yeye anajua wao hawezi kuwa nayo.
Ndio.
Na vile aliapproach bana yake akakuwa violent. Na akagundua hiyo vitu ilikuwa imetolewa kwa ajali ilikuwa imefanyika hapo Githurai mheshimiwa.
Na ulisikia ama uliona mali ilikuwa ndani ya hiyo gari ilienda wapi?
Wananchi walipita nayo yote.
Na kuna watu ambao walishika pale pia wakiwa katika harakati ya kubeba hizo vitu.
Ndio.
Wako wapi?
Ndio ya hapa. Iko Makokha, iko Bamela na Monoma Gladys.
Makokha ulishika yeye kwa sababu ya nini?
Ilishika yeye sababu kwanza bibi yake ndiye alikuja akashtaki. Hao wengine sisi alijaribu kufanya search akapata watu na mali ya wenyewe.
Kwa nyumba zao.
Ndio mheshimiwa.
Na hiyo mali iko hapa nje.
Yes, iko hapa nje.
Mheshimiwa, ningeomba koti kama ingeweza kuvisit. Koti isimame twende hapa nje, koti iweze kuangalia, ione hiyo mali ambayo ilikuwa imeibiwa kwenye hiyo lori.
Ni sawa. Watoe washtakiwa kutane huko nje.
Lakini sasa hii tutarudi saa ngapi?
Wewe.
Kwa hiyo hiyo mali yote iko hapo, ungetaka kutoa kama exhibit katika hii kesi.
Ndio mheshimiwa.
Na watu ambao waliwahi kuwashtaki wako wapi?
Wako hapa, iko Makokha, iko Bamela na Gladys.
Ni tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza una swali? Uliza.
Police station.
Mimi hapana police station.
Hiyo gari ni yako.
Hapana, si yangu.
Viokoti zile niliokota, kwa nini ulinyang'anya mimi?
Sababu ni mali ya wenyewe. Hiyo ni mali ya mwenye hiyo gari, wewe anachukua anapeleka wapi?
Asante.
Mshtakiwa wa pili.
Nikuulize, Venye unaniangalia tu kuongea kweli, siwezi fanya shopping kwa nyumba yangu na ikuwe nimefanya na pesa yangu.
Msijana jameni, gunia ngapi wewe ulikuwa umeweka ndani ya jumba shopping namna gani? Mtungi ngapi ya mafuta ulikuwa umeweka ndani ya jumba?
Uliniona nikichukua kwa hiyo lori ama place hiyo ilikuwa uliniona?
Kwanza hata ukiangalia sasa hii wewe vile masosi yako imefura ni vile wewe alibebea vitu.
Vitu kwa nyumba.
Mshtakiwa watatu,
Niko na swali.
Na wewe niache.
uliza.
Wewe lori yako ilianguka?
Mimi sina lori.
Na nakuuliza, chakula kuna pahali uliletewa kwa nyumba yako?
Ah ah.
Hakuna, si ndio? Then walk out.
Tunaye shahidi mwingine?
Walk out kwa nini?
Toka nje tu, hakuna kitu nasema.
Tunaye shahidi ambaye ni wa mwisho, Mheshimiwa
Sawa.
Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondieki Nyukakwata.
Gideon Ondieki Nyokakwata. Wewe ni wa dini gani?
Yes. Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Inua hii juu.
Ndio. Mimi Gideon Ondieki Nyukakwata.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya huu koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon.
Ndio.
Bwana Ondiek, kazi unayofanya ni kazi gani ujenzi wa taifa?
Katika ujenzi ya taifa, I'm a businessman and also I've invested in real estate. Na pia ile imefanya nikuja hapa it's because I'm also a distributor.
Na mnamo tarehe 25 mwezi uliopita ulikuwa wapi na ni kitu gani tokea ambao?
Ndio. Ndio. Hiyo tarehe wewe nataja, in fact I was supposed to pick a guest from the airport, lakini nikapata simu ya dharura.
Ndio.
Iko dereva yangu anaitwa Vaite Morome.
Ndio.
Akapigia mimi simu akaniambia gari imeanguka hapo katikati ya Roysambu na Githurai. Ndio hapo hapo I summoned another driver, nikamwambia twende pamoja na yeye. Hata kabla kufika tu niliona watu wanakimbia, wanachukua bidhaa, wanakimbia nayo, wananyakua. Mimi nilishangaa, nikapiga simu polisi. Ndio police station ya Kasarani responded very quickly na waliweza kuja. Na watu mbili waliweza kukamatwa sababu wengine walikimbia, waliangusha ile bidhaa walikuwa nayo wakatoroka. I'm just asking you, what happened to our culture? Mambo ya kupendana, penda ndugu yako. Unaona mtu ni kufa na kufa na unachukua mali.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali?
Kama ni kesi atandikwe mpaka viboko.
Uliza. Uliza.
Chakula ambayo ijakufa na watu ambao wamekufa, wewe ungeokoa nani?
Watu hakuna
Kuna chakula ambayo ufa?
Chakula hii haijakufa na watu walikuwa wamekufa, utaokoa nani?
Ndio nakuuliza, chakula imekufa imeua imekaaje?
Ile hakuliki.
inakaaje ile? Ilikuwa muokoe maisha. Life comes first.
Mshtakiwa wa pili.
Ndio nikiambia hii koti kuwa kulikuwa kunataka kunyesha. Mimi nikaona instead of hii sukari yote itafagiliwa. Nikaona instead ni tuichukue isiharibike na mvua.
Wewe hakuna dalili ya mvua ilikuwa.
Can testify.
Yes. You see, madam, msichana, you are very young na umeanza uishi mapema. Ni mbaya.
Mshtakiwa wa tatu, una swali?
You get point.
Niko na swali.
I was trying to
Uliza.
Mzee, umeeleza mahakama ulipata kama lori imepinduka, si ni kweli?
Ndio. Ndio babu.
Mimi ni papu yako. Mimi ni papu yako.
Si ndio?
Sasa we mzee, wewe na huyu nani mzee?
Unajua nilisikia hata
Wewe kwanza hata ni mzee kumshinda yeye.
Alafu na ananiita papu.
Sasa ukimuita babu,
polisi walikuwa namuita babu.
Sasa ukiita kijana yako papu utamuita namna gani?
Hatuendi kijana.
Si ndio?
uliza maswali.
Ulipopata lori limeanguka, nini sikamwakika sote, nini?
Ndio.
Sukari.
futa.
Kwanza sukari na mvua ilikuwa inanyesha, ilikuwa inaenda, ulikuwa unafikiri itageuka chai tukunywe?
Ehe.
Nauliza tu.
Hakuna pahali kulikuwa na mvua.
Ni hiyo siku mheshimiwa, unajua dalili ya mvua ni mawingu.
Ni mawingu.
Na hiyo siku kulikuwa kunaenda kunyesha.
Kulikuwa na mawingu.
Ikabidi tufanye nini, nianze kufanya nini? Kusomba hiyo sukari nilete pamoja nikiweka kwa gunia.
Kwa hivyo ulichukua.
Si kuchukua, niliweka ndani ya gunia ndio niweke kwa lori.
Usome.
Kiongozi wa mashtaka, tuna shahidi mwingine?
Sina swali lingine zaidi ya hiyo.
Mheshimiwa, mashahidi wamekwisha, wamebaki uamuzi wa mahakama.
Mshtakiwa wa kwanza, majina yako kamili?
Gladys Olemunoma.
Wewe unaitwa Gladys, wewe ni mwanamke?
Mwanaume.
Na hiyo ndio jina iko kwa kitambulisho?
Da, anaitangwa hivyo Douglas.
Douglas. Endelea kujitetea.
Mimi ilikuwa pass by. Inaenda kama inapita pita, gari iko chini, dereva iko chini imelaliana. Gari kulaliana, chakula amemwagika. Nikaona hii mtu mbili naokota. Ikaita mimi kaambia saidia sisi kuokota.
We.
Mimi nilikuwa msaidizi na patia hii. Mimi ni msaidizi, hii ni muokoti. Asante.
Mshtakiwa wa pili, majina yako?
Naitwa Pam Jerry. Ongea tu kweli mheshimiwa.
Manze na hii economy hali ni mbaya. Unasikia mafuta inatoka pesa ngapi? Sasa wewe mwenyewe una anything kwa hao. Alafu lori imeanguka pale. Utafanya nini? Hata ili tu sisi hatukuwa na
Mshtakiwa watatu,
Wananganga Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa, aka Pepe Face mheshimiwa.
Jina ambaye iko kwa kitambulisho.
Ndio hiyo namwambia mheshimiwa.
unaishi wapi?
44 mheshimiwa.
Githurai.
45.
45 Kisolai.
45. Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya nini? Mi ni undertaker mheshimiwa.
Ha?
Undertaker.
Unajua maana ya undertaker?
Mkokoteni.
Wa mkokoteni mheshimiwa, kusukuma mkokoteni mheshimiwa.
Ndio nakuuliza, unajua maana ya hiyo jina undertaker?
Hapana mheshimiwa.
Mtu wa kuchimba makaburi huko kushughulika na makaburi.
Si hiyo mheshimiwa.
Endelea kujitetea.
Ndio mheshimiwa. Hiyo gari ilikuja ukweli. Sisi tukasikia kwa umbali ikifunga breki ikikuja kama imefanya nini? Imeanguka mheshimiwa. Sisi mimi nikakimbia mbio kwenda kusaidia huyu mtu ambaye aliangusha hii lori mheshimiwa. Sasa mheshimiwa, mimi hii maneno ingine nasikia ati oh, sisi tuliipa hizi masukari nini, sijui chumvi whatever mheshimiwa na mafuta. Mimi wale waliipa mheshimiwa, hawa ndio naweza sema waliipa hizo mheshimiwa. Mimi sikuipa kitu yoyote, ni kusaidia, nilikuwa nasaidia mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mheshimiwa, kulingana na ushahidi ambao umetolewa hapa na kujitetea kwa washtakiwa
Tuliiba sisi wote.
Case dismissed.
kumeonyesha wazi ya kwamba waliwahi kupora mali baada ya gari accident kutokea. Ni makosa makubwa sana, maana tuna watoto, ni kama tunawaambia kupora ni vizuri.
Ni kweli.
Ningeomba wachukuliwe hatua kali.
Hiyo ni picha kali.
Washtakiwa, sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 275.
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Katika kesi hii ambapo nyi washtakiwa watatu na wengine ambao hawapo kotini mmepatikana mkiiba mali ambayo ilikuwa imeanguka na lori, na pia mkamwibia mpaka dereva mpaka na taniboi wake. Takiwa mfahamu ya kwamba mtu kupata ajali si kupenda.
Ni kweli.
Hata wewe mwenyewe ajali inaweza kukupata.
Ni kweli.
Na ikiwa mtu amepatwa na ajali, ameanguka na lori, mizigo imemwaika, badala mshughulike vile mtaokoa maisha, mnaokoa vitu ambavyo ni wizi mkipeleka manyumbani kwenu.
Wangechomeka wote.
Sasa kutokana na hiyo tabia yenu ndio ikome.
Economy vile iko saa hii mheshimiwa.
Najua, na ndio nataka sasa, kwa sababu economy si nzuri, muende mahali ambapo mtaona economy ikiwa nzuri. Mumefungwa kifungo cha miaka mitatu mitatu, wewe tatu, wewe tatu, wewe tatu.
Miaka 3 mhesh.
Hiyo madharau yako itakwisha. Nimekuongeza kifungo cha mwaka ingine moja.
Kwisha. Very good.
Samaha.
Utaenda na 4 au tatu tatu.
Sunday, very good.
Ndio next time ukiletwa hapa uwe na heshima.
Nilijua tu
Tusamehe. Unasikia tumeshiba hata wewe umesema miaka 3.
Kesi yenu imekwisha.
huyu ameongezwa moja.
Na wewe miaka 3.
Na mko na siku 14. We.
Yeye.
Wewe nyamaza, sikiliza hapa wewe.
Mko na siku 14 za kukata rufaa.
Nenda. Umeongeza huyu jamaa ngapi?
Wewe nyamaza, toka.